Na before niingie kwa siasa, nataka kusema hiyo wimbo ibaniwe kwa social media. Huwezi kuja kusema ya kwamba ati Yesu ni nyandue, nipee mimba ya imani, sijui Embarambamba anasema nimesimama, sijui ingiza. Hawa Kisii, yani hawa Kisii wamekuwa sijui wanatumia bangi excess. Hizo nyimbo zibaniwe, hata za Embarambamba ati nataka kumwaga, ati nimesimama, sijui ni imesimama, sijui nini. Hiyo ni upuzi takataka. Hizo vitu zibaniwe kwa social media, kwa sababu kuna gospel zingine hauwezi uona hata na mtoto wako kwa nyumba.
Bana, hiyo ngoma ni kali bana. Nyandua.
Hata nyimbo kama hiyo, umeingia kwa station uko na mama mkwe, mtu anasema Yesu ni nyandue, Yesu akunyandue mama yako. Mimi nataka niambie huyo pastor, you are stupid, you are useless, you are idiot.
Ati imesimama. Ah, ah,
Usirudi kuimba hizo takataka zenyu hizo ati ninyandue imesimama na mwaga, mwagia mama yako huko ushago.
ah.
Sisi kama Wakenya tunataka gospel ikuwe na adabu. Hatutaki nyimbo za gospel zikose heshima. Na ndio maana nimekuja kugundua ya kwamba Wakenya hawaperform hapa Kenya kwa sababu huwezi imba unyanduliwe mtu aweke guruseti akuite. Iwezekani. Wanaita wale watu wa Tanzania kwa sababu nyimbo za Tanzania ziko na adabu. Hata ukisikia sekula ya Tanzania iko na adabu, iko na mafundisho. Hapa Kenya wasanii wamekunywa, sijui anakunywanga bangi ndio aingie kwa studio, sijui anafanyanga ni. Ukikunywa bangi weka maziwa, hiyo maziwa itapunguza temperature ya bangi. So mimi nataka kurai wanamuziki wetu wa gospel, fanyeni gospel kuwa ya adabu katika nchi yetu ya Kenya.